Yes, bana ni Touch za Bongo pamoja na Chocho ya Jicho la Uswazi. Leo tunapenya kwenye chocho ambayo tunakuja tunakutana na dada yetu wa kuitwa Masha Love, tunaambiwa Bibi Titi. Ni Bibi Titi. Au sio bana, kwenye Chocho ya Jicho la Uswazi leo tupo na Masha Love, Masha Vula. Inakuwaje?
Poa.
Fresh?
Ah, niko poa, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Hata sisi tunaona poa maana yake.
Hatari.
Sio kwa moto ule wa Mlimani City juzi.
Lakini nikwambie kitu kimoja, mwandishi wa habari. Mimi nilifika pale saa 11 mapema kwa ajili ya kuja kumpokea Zuchu.
Jioni.
Saa 11 jioni nilikuwa pale. Vitu vya Zuchu. Msanii mkubwa, msanii wa kike wa kimataifa. Hakuna kama Zuchu. Zuchu anaimba bwana, wewe mwenyewe umeona. Mtoto ana sauti ya kasusu. Yani kwa sauti nasema deka. Ngozi kimara alikoreka kwa shughuli.
Hatari. Zuchu.
Wewe nimefika saa 11 sijataka, yani mimi ndo nilikuwa wa kwanza, lakini nikasema mwisho mtaniona. Na nimepanda juu nakwambia pale mauzauza we mwana mauzauza, si wamekushinda kwenu walimwengu, tutakufunza.
Mtaniona.
Hey! Hatajijua.
Hatari. Sasa waambie basi bwana Zuchu ni hatari, waambie kwa Kiingereza sasa ili tuwe kile kinge kweli kinaenda. Masha, hebu waambie bwana yule Zuchu muacheni kama Zuchu, yule ni wa kimataifa kwa Kiingereza sasa.
Kwa Kiingereza tunasemaje hapo kwa kusamani? Maana mimi nimesoma vitu.
English medium si imeanza kukuelemea.
Ndio, ndio maana nimeuliza kwa Kiingereza hapo tunasemaje kwa kumsifia Zuchu.
Yaani wewe unavovuta vuta kumbukumbu zako za darasa la Wema unaona usemeje?
Beautiful. Kiukweli, okay. Yani beautiful.
Beautiful ni.
Beautiful Zuchu. I'm beautiful Zuchu.
I'm beautiful Zuchu.
Yeah. Nimekosea, nimemsifia, sema nimemsifia kwa Kiingereza. Yaani nyimbo zake, muziki ya Zuchu, I'm beautiful.
Miziki ya Zuchu I'm beautiful.
Yeah, I'm beautiful.
Rudia tena waambie bwana Zuchu I'm beautiful.
Zuchu, I'm beautiful.
Zuchu.
Zuchu, I'm beautiful. Miziki yake ya Zuchu yote I'm beautiful. Kuanzia mauzauza, kuanzia nani? Yaani nyimbo zake zote nashindwa hata kuelezea. Lakini mimi mauzauza imenikosha sana. Na ile pale nisamee kwa sababu si unajua mimi mwenyewe naomba msamaha tena ubazi wa pili huko kwa bwana Hidaya. Nyimbo mbaya hiyo kwa Big Y.
Hivi bwana Idaya mshate maana. Haki mimi ndo unaniambia sasa hivi unajua.
Bibi nimemsahau.
Mka sasa naangalia hiyo ngozi.
Mtoto mzuri, mtoto mzuri. Hivyo wewe Mlimani City hujaniona kumbe. Wewe umeniona tumekutana kwanza mimi jamani naomba niseme kitu kimoja.
Nilikuona
Shughuli ya Zuchu mimi nimeipenda na nimefurahi kwa sababu kwanza nilienjoy, nilikutana na Simba dume, Simba dume na Simba diki wakikutana au ngurubapo Zuchu.
Angolumapo Zuchu.
Chui pembeni. Umenielewa? Kuna Mbosso, yani la Lava Lava, Rayvanny, Chui, Amaboko.
Amaboko.
Ah. Nyimbo nzima hamna, sijasikia nyimbo nyingine, bado sijasikia.
Amaboko.
Nikisikia nyimbo nikienda huku nakutana na Maboko, nikija huku namsikiza Zuchu anakuambia hivi, Mwali Kigego mwene nyota ya mitalo. Hivi somo yako Zuchu, somo yako nani Zuchu? Unani nini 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 kwa mapana na marefu. Oh.
Zuchu wewe.
Jamani, kiukweli tulienjoy.
Sasa
Zuchu ni msanii ambaye hashindanishwi na mtu yoyote. Mtoto ana sauti ya kumtoa panya pangoni, ya kumtoa kasuku. Mtoto anaimba jamani, Zuchu jamani anaimba. Sijawahi kuona.
usitokee msanii wa kike akafananishwa na Zuchu.
Nikwambie kitu, mimi hapa nilipo hata sasa hivi hapa mwanamume wangu tu tunafanya mapenzi. Umeelewa? Yaani tu tunafanya mapenzi. Nikisikia sauti nyimbo ya Zuchu naambia mume wangu pembeni, naomba nikamsikilize Zuchu. Mganga wake nani huyu mtoto? Hivi Zuchu kwa nini ananisumbua na nitia akili huyu mpumbavu huyu Zuchu? Zuchu. Kwanza mimi kwa sasa hivi namuita Chuchu.
Anakuchanganya. Magu pia alisema ni Zuchu au ni Chuchu?
Anaitwa Chuchu. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema ukweli, mtoto anaitwa Chuchu kwa sababu ni anaimba, yani ni Zuchu. Unajua ni kama maziwa. Umenielewa? Yaani kwanza jina lake yenyewe lina tafsiri. Yaani wewe mwenyewe angalia. Mimi kiukweli yani kwenye hiyo sherehe nimeenda, nimeenjoy, nimecheza. Kwanza watu walikuwepo wengi, lakini pia ni expensive. Sehemu expensive. Umenielewa? Watu walikuwa wamejaa. Ndugu, sehemu expensive.
Ilikuwa sehemu?
Expensive.
Yaani ilikuwa sehemu?
Sehemu ni expensive.
Wanaweza kawa hawakusikii vizuri je Masha. Hiyo sehemu ni?
Sehemu ili kwanza ni Mlimani City, sehemu ilikuwa expensive.
Expensive, expensive hivyo. Umenielewa? Yaani watu walikuwa wamejaa na watu wa milioni 5 walikuwa kule, wa milioni 3. Mimi ndio dada nilikuwa nimekaa na madamu wangu Wema Sepetu. Kwanza nilikaa bega kwa bega, nikatoka kwa Wema nikaingia kwa Hamisa Mobetto. Umemwona Hamisa Mobetto alivyomvalisha Diamond? Kuanzia suruali hadi juu hadi viatu. Hamisa alihangaika kumvalisha Diamond. Naomba nikupeni taarifa kama mlikuwa mjui. Alibadilisha nguo mara 3. Kwa sababu aliona nguo ya Estukiza, aliona nguo na nani? Ya Anstoni. Umenielewa? Akaenda kumbadilishia nguo. Kwa mimi nikasema jamani, mimi leo Don Dada kuwashawa Hamisa Mobetto kwa dakika moja sio mbaya, hata kwa milele. Nikakaa pembeni nikasema dada tena kaka Baloo na nafasi naona kama sio, naona nafasi ni ya dada ya Hamisa Mobeto.
Nafasi ni ya dada.
Tena kama ninamuona Kalima Story tena huko atakuwa anatamba yeye, maana alikuwa anamchamba damu kubwa huko kutoka South. Haya, Hamisa kashona nguo ndio nafasi yake. Wageni tena wanaondoka vipi?
Nafasi ya dada.
Nafasi ni ya dada. Hapana, subiri. Nafasi ni ya dada, hamna kuondoka.
Masha.
Nafasi ni ya dada. Yaani hapa muda wote
Dada anashika nyuma.
wameshikana. Mimi nakwambiaje ndugu mtangazaji? Kwanza huyo Diamond perfume aliyopaka na mashaka nayo. Na mashaka naye. Diamond ile perfume kama Zari hajaigizia, alafu akaja kutoka na Hamisa Mobetto,
Ile perfume itakuwa imetoka kwa Zari.
imetoka kwa Zari. Jamani, wallahi billahi na pia. Ukumbi mzima ni Diamond ndo ananukia. Jamani, watu wanafanyaga shughuli, watu wanafanyaga shughuli, sitaki kuongopa.
Mambo ya kisauzi sasa.
Watu wanafanyaga ndio shughuli zao, wapi nini nini. Lakini kiukweli Diamond
Chibu baba lao, hebu tuwaimbie basi kidogo baba lao.
Chibu baba lao, Dangote baba lao, Mama Dangote baba lao, mama lao, Amkoshante baba lao.
Uncle Shamte.
Jamani, mimi mwenzako nimeingiwa na upepo wa kisulisuli. Ndio nilitia makambi, lakini sasa hivi jamani, kambi yangu iko mnielewa, mimi ni dada mkubwa bwana. Mimi dada mkuu. Simba jike, Don Masha, yote hayo majina alinipa kaka. Umeshafahamu? Kwa hiyo kwamba itambuliki. Mimi ni Don Masha, Simba jike, alafu kuna Simba dume. Tulikutana Simba jike na Simba dume. Aungurumapo Simba jike na Simba dume, anaungurumiwapo nani? Zuchu, Chuchu.
Chuchu.
Mtoto si mganga wake nani?
Mtoto mganga wake mkali.
Namtafuta mganga wako we Zuchu. Kwani ni hivi Zuchu anaimba kweli? Lakini
Anaimba kweli?
unajua masikio yangu ni ananiuma. Naweza nikakaa, nadhani umekuja tu hapa umesikia.
Ndio.
Anatoka hii na banduka inatoka, jamani raha, kupendwa raha. Jamani raha. Kwanza nyimbo zake anatesa maziwa yangu Zuchu. Zuchu naomba ukome. Unatesa maziwa yangu Zuchu.
Anatesa nini?
Hata kama yeye anaitwa Chuchu, lakini maziwa yangu anayatesa.
Masha, ulihema kambi lakini ni kama upepo tu ulikupitia. Ni kama
Sijahama kambi, naomba nikulegeshishe, nikulebekishe. Sijahama kambi. Mimi ni Don Masha, Simba jike. Nilikuwa niko busy tu na vitu vingine. Sasa niko nyumbani.
kule ulikokuwa sasa, kule tulikokuwa unaona una support kule.
Diamond.
Harmonize.
Diamond ananipenda. Unaona tumepiga picha wote?
Kwa Harmonize.
Tumepiga picha shughuli nzima. Ninavyotaka kukuambia shughuli nzima mimi ndo nimepiga picha. Wallahi bila uliona Instagram. Instagram yote angalia, picha ni hii moja. Umenielewa? Na nataka nikwambie mlikuwa mnaisema nguo yangu, watu wanaisema kwenye nyinyi mnaosema nguo yangu eti nimefungwa sasa nimebeba maziwa. Diamond ndo alichagua dada yake nibebe maziwa. Naomba tuelewane. Alisema Masha apate nguo. Kwa sasa mnataka nifanyeje? Mnataka maziwa niaache tu? Eti yasambaratike? Kwanza kwa nini mnanisumbua? Maziwa si ya kwangu. Mimi ni mwanamke mbunifu.
Ya kwako mwenyewe.
Shepu nimeweka kifuani. Sura ya kwangu ya mdoli. Nikipita nikitamba ovyo, mwanamke mwenye shepu mbele, sitaki kupata shida wanawake wote wa duniani. Shepu yenu iko nyuma. Wanaume mpaka wapate tiba muone haya, mwanaume anageuka nyuma atakuangalia. Mimi hapa hapa kila kitu mbele bibi.
Kila kitu unakiona.
Mwanamke mbunifu, injinia jiji bibi, ndio mie mwanamke mbunifu.
Masha, lakini hujaniambia hapo kuhusu Harmonize bwana. Unaona
Nasemaje? Mimi ndo nilopiga picha na Diamond.
ndio, lakini ile kwa Harmonize.
Mimi ndo nilopicha picha, ndo nimepiga picha na nani? Na Diamond peke yangu, ukumbi mzima. Nilivaa, nilipendeza. Kwanza ukumbi mzima kuna nani ambaye alipendeza? Nani?
Amenizidi tu Hamisa Mobetto, Wema Sepetu. Mama, Wema ni jini. Wema lilikuja pale nakwambia kama yani ukimbi, unajua kuna muda watu kama kuna upepo kama ulipo ile zi. Yani nakwambia mje tu unatetemeka Wema Sepetu. Jamani, Wema Sepetu ni mwanamke. Hata aweje, wamseme awe amekonda, wamseme awe kama karatasi, wamseme awe kama kijito.
Hatari. Wema Sepetu
Wema Sepetu ni damu yangu na alipendeza. Naweza nikakuhesabia watu waliopendeza katika ukumbi hawa.
watatu tu.
Mlionunulia meza mtanisamee, naomba niwaambie ukweli.
Wa kike kwanza.
Wa kwanza kabisa. Zuchu alijua kupendeza.
Mwenye shughuli yake.
Mwenye shughuli yake na shughuli yake. Alijua kupendeza. Naomba nimpe nafasi.
Wa kwanza.
Upo. Binti Zuchu ni mtoto mzuri. Zuchu kama yani natamani Zuchu yani si nisemeje, sitaki kuongea. Naomba tu nikwambie Wema Sepetu alipendeza.
Wa pili.
Hamisa Mobetto. Hamisa, kwa nini una sifa wewe? Una matatizo gani dada yangu? Yaani ndio umeamua kuvaa, yani ndio umeamua. Yaani ni amependeza na pale ninavyokuambia ndio hajapani tu wala nini. Aliniambia don dada relax nikija ukumbini. Alafu kwanza kuna muda aliposti alivyokuwa mshenzi.
Aliposti.
Hamisa ana tabia mbaya jamani. Aliposti aje kwenye shughuli.
Akasema sitokei.
Sitokee. Mimi nikanaanza naumiza kichwa.
Itakuwaje?
Itakuwaje hii shughuli? Oh. Hamisa amekuja amebeba dunia. Diamond alinioa. Alinioa sijamuona. Hivi alikuwepo?
Oya sasa jamaa.
Hapana. Jackie Wolper. Namzungumzia Jackie muda huu. Jackie si unamjua? Siwezi kumfananisha na mtu yote jamani, naomba mnisamee.
Mkono. Mama stylish.
Yule ni mama stylish na stylish kweli. Mimi nilimkuta saluni nikamuuliza dada Jackie, nataka kujua leo unavaa nini? Akaniambia no Masha. Nimekuja tu kuweka stone kwenye vikucha. No, unajua mdogo wangu Sijajua hata sijaumiza kichwa kuhusu kuvaa. Kumbe alikuwa ananisurprise. Ananisurprise.
Surprise.
Jackie Wolper alikuwa ananisurprise. Amekuja amevaa, mimi nimemwona sijaenda kumsalimia kiukweli. Mimi mwenyewe tu binafsi
Akasema ngoja ni uchumi.
nilimwangalia. Yule dada ni ana sifa naye.
Naye ana sifa.
Itabidi asemwe.
Au wa kike, wa kiume. Ambao sasa uliona kabisa waliua kabisa.
Diamond,
Baba lao.
Rayvanny,
Chui.
Chui, Chui kama Chui. Chui amependeza sana. Chui alichonikila mke wake Faima sijamuona. Ifi yangu sijamuona.
Chui wa pili.
Mbosso.
Mbosso Khan wa tatu.
Mbosso aliimba nyimbo zake nililia machozi Mbosso. Hivi Mbosso unasubutu kuniumbia mpaka nalia? Unaniumbia mimi, unaniumbia nyimbo nzuri Zuchu. Zuchu, afu Zuchu ananiroga. Mbosso. Jamani mimi sina cha kuongea. Yaani hiyo shughuli ilikuwa kwanza nikipitia huku na kama nasikia utamu. Ukija huku watu jamani hivi. Nakwambia ukumbi mzima perfume ya Diamond na uhakika Zari alivyotuma hiyo perfume kutoka South ajipulizie Diamond, ajipulizie kwenye hiyo shughuli. Halo. Ndio mie mwanamke mbunifu. Mji nimeufanya mkoa, mashepu nimewafanya shepu kifuani.
Mwanamke mbunifu. Hatari.
Ha? Ha.
Masha, wewe ni mtu ambaye umekuwa karibu sana pia na dada yako Shilole. Shilole pia tunaona alitokea pale naye aliua kimtindo na Baba Levo.
Shishi na Baba Levo, naomba niseme kitu kimoja. Baba Levo alipendeza lakini ana tumbo kubwa. Baba Levo yani nani kitambi, baba yangu Baba Levo, wewe ni baba yangu. Na mimi ni mdogo wako nakupa ushauri Baba Levo. Fanya mazoezi. Uwe na sex party Baba Levo. Anakaza kunisema tu mimi na Shishi mara sikaendesha gari nkinja nginja, ziwa la Shishi nikashuka, aliniwekea mafumbo, aliniambia mimi, akumwambia Shishi. Shishi hana maziwa hayo.
Kumbe alikwambia wewe.
Aliniambia mimi Baba Levo. Mimi sijapenda. Yaani aliniambia mimi kwa maana ni kweli mimi nilikuwa katika hiyo gari. Nimekaruka ziwa nakwambia ninashangaa limetoka kuliko dirishani. Nikalishika.
Ngome kaluka.
Jangome ikaruka.
Kumbe.